Mpenzi mtazamaji wa Jukwaa la Gumzo, ni wakati mwingine tena ambapo tunaungana kwenye kipindi hiki. Ni kipindi ambacho kinakupatia fursa ya kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea katika kaunti zetu, kuweza kufahamu mengi na zaidi. Na leo tumenafasika kuwa na wale ambao ni wasimamizi wa ile wizara. Wengi wanajua kama wizara, lakini wanasema katika hali ya kaunti basi inakuwa kwamba sio wizara, lakini tutasema hivyo ili wananchi waweze kupata. Ni wale ambao wanasimamia Trade, Investment and Industrialization. Wengine wanaweza wakasema kwamba ni viwanda pamoja na ile biashara. Tayari yuko studioni ambaye tutakuwa tunamfahamu mengi na zaidi. Mie nakwenda kwa jina Ivan Vodohi, ndio tutakuwa tunaanza anza tu. Najua umeweza kuketi tayari. Ingia kwenye mtandao wetu wa Facebook uweze kuuliza maswali, naye atakuwa anaangazia. Kwa hivyo karibu sana kwenye studio zetu, jitambulishe, kisha tutakuwa tunaanza mahojiano yetu.
Thank you so much. My name is Dr. Rose Boit. Mimi ni Chief Officer in the Department of Trade, Investment and Industrialization. I head the subsector of Industrialization and Enterprise Development, while my colleague Faisal Mohammed heads the Department of Trade and Investment. Hence, the department in full is called Trade, Investment and Industrialization. Na hii ina deal na biashara na maendeleo, viwanda, biashara na maendeleo kwa County Government of Nandi.
Okay.
Dr. Rose Boit, mimi ni I'm a lecturer by profession and I specialize in strategic management, business management. Hence, the trade businesses is key in my subsector. Thank you.
Asante sana. Kwa hivyo tuna mengi ambayo tutakuwa nafahamu. Shukrani kutoka katika kaunti ya Nandi. Labda tukianza tu, janga la korona limeathiri watu wengi sana. Je, katika idara yako mmeathirika vipi na janga hili la korona?
Asante sana. COVID-19 pandemic is not only an issue ama sio shida peke yake kwa department ya trade and industrialization. I would say that hii pandemic imekuwa shida ama ime affect everywhere or every institution in this country. And as a Department of Trade, we don't work in isolation, but we also work, tunafanya na other ministries or other departments. So pandemic or COVID-19 ama coronavirus kweli ime affect business activities in the county. And as a department, we have gotten a lot of challenges which has really affected the markets, because we are in charge of the markets, the Jua Kali sheds, and other entities like trade licensing and so on. So because this hizi ma activities ama hizi mabiashara inalingana, yani tunafanya, inafanywa na watu. Na maneno ya COVID-19 haitakikani watu wawe Exactly, wawe pamoja.
watangamane pamoja.
Na kuna hii maneno ya social distance. So mabiashara, most of the biashara zilifungwa, especially for the last 3 months, until the other day that when we got the guidelines and protocol from the national government, ndio tuliona heri tu we scale down on the business activities as these particular Kenyans need to food on the table. So as per the presidential directive on opening up the economy, we have tried as much as possible to ensure that the protocol or the guidelines given by the national government should be adhered to. So tumeongelesha wanabiashara ili waone, waangalie maneno ya pandemic in a positive way as they stay safe and social distance as they do their businesses, but in a small scale. So it has really affected the operations, issuing of the licenses, Opening up of the markets, you know, all those really it has affected, and I would say that it has also affected the revenue collection because they are not able to collect the revenue in a high level because of this pandemic. Most of the people have shied away from, watu wengi wameona kwamba heri wasifanye hiyo kazi. Wengine wanafanya in a small way. Well, it's a big challenge, but not only affecting the department, but affecting other sectors. Yeah.
Tukiendelea mbele, kuna umezungumzia kuhusiana na ile wanabiashara, na tunapata kwamba kwa mfano siku ya soko wale wengine wanatoka katika kaunti zingine wanakuja kuuza katika kaunti ya Nandi. Je, mmehakikisha vipi kwamba wale ambao watakuja kutoka kaunti nyingine kwamba wako salama na watakapotangamana na wanabiashara wengine haswa siku ya soko basi watakuwa wako sawa?
Asante sana. County Government of Nandi wamekuwa na mapangilio kuhusu fumigation of the markets, yani in ensuring that they disinfect the markets, especially the entry points, and more so even the market spaces, areas, so that they are free from this particular virus, even though we are not doing 100%. However, kwa wale wenye wanatoka kaunti zingine, tumeensure that in strategic points as entry to the market, but they need to really sanitize their hands, observe, waonyeshe ya kwamba, yani wa observe high hygiene, and even their wares or their goods, they are also disinfected. In other words, they are fumigated. They ensure that whatever they have is actually free from the coronavirus, and even so, their hands should be clean all the time, and observe the county guidelines on safety measures, which is also borrowed by the national government protocol in terms of really opening up of the markets and ensuring that the business is actually moving without any problem.
Tukija pia katika swala hilo hilo la wale ambao ni wanabiashara, tunapata kwamba katika maeneo mengine wanabiashara hawa wadogo wamekuwa wakilalamika kuweza kunyanyaswa na wale ambao ni wanabiashara wakubwa. Kwa mfano, sisi ambao tunauza labda electronics pale barabarani, unapata kwamba wale ambao wanauza electronics kwa maduka makubwa labda wana manipulate hawa wengine, wanawanyanyasa, ama mahali pengine unapata kwamba hawa wengine ambao ni small traders wanauza vitu kwa bei ambayo ni ya chini, basi wanazuia wale ambao ni wanabiashara wakubwa. Je, swala kama hili katika kaunti ya Nandi mnalitatua vipi kuhakikisha kwamba wanabiashara wote wanafanya kazi vizuri na sawa?
Asante sana. Kuhusiana na biashara kubwa ama biashara ndogo, those are actually micro, small and medium enterprises. We ensure that tuna emphasize on fair trade, and more so fair trade in terms of either getting the license and giving an equal opportunity, ama unampatia nafasi sawa kwa wale wenye wanafanya biashara ndogo ndogo na wenye wanafanya biashara kubwa, ili wote wanafanya biashara kulingana na capability ama kulingana na uwezo wa the business owner. Si ya kwamba because you are a large scale person or you are a medium scale business person, you overlook the other one. We ensure that we create an enabling business environment. Tunapeana space kulingana na biashara ya mtu. Na such kind of irregularities yenye tunatarajia inakuja, as a department, through enforcement from security, we ensure that things are done in a proper way, in the right way. Yeah.
Okay.
Tuje tukimalizia tu suala hili la wanabiashara wadogo na pia wale wanabiashara wakubwa. Nataka tuweze kuangazia wanabiashara wadogo manake ni wengi sana, na nataka tuweze kufahamu, je, katika kaunti ya Nandi mnafanya vipi kuhakikisha kwamba bidhaa ambazo wanauza pia wanaweza wakazipata kwa urahisi, kama kwa mfano kuweza kuweka store mahali ambapo hawa wanabiashara wanaweza wakapata vitu hivi, ama katika kaunti ya Nandi mmewaachilia kwamba watafute mahali ambapo watapata bidhaa zao wanazouza? Je, mmefikiria kuhusu kuwaletea bidhaa karibu ili waweze kuchukua mahali pale?
Hatuna sheria kulingana na provision of warehouse ama provision ya vitu yenye inaweza letwe from different areas to allow these people to get one or two wares. I would say that kwa county government of Nandi or even generally in this country, it is a free market economy. So we encourage them. You know, these people, they are very smart. What we do only in our county as a department is an enabling environment. Environment ya kwamba inawezesha hawa wafanye biashara. Na environment ya kwamba yenye hawezi kufanya things to do with sneaking of goods and so on and so on. They do fair practices. Biashara yao iwe biashara yenye iko na, yani iko transparent. Biashara yao iwe ni biashara yenye wanaweza wenyewe. Na in most cases, we provide, or we are even in the process of coming up with an enterprise policy fund. Hii particular fund will form, it is a credit scheme yenye itawezesha hao kuborrow some little money to empower or kuwezesha biashara yao with a very low profit, with a very low interest rate. So at the moment, tunawezesha hawa, especially wanabiashara, kwa kuna what we call the National Government Enterprise Fund. Wengine wamejua, wengine hawajajua, but wengine wanaogopa, lakini kwa department yangu huwa tunawapatia, we take them through some training, wajue ya kwamba if in case you need this particular amount of money, unatakikana ufanye hivi na hivi na hivi. So tunawezesha wote uniformly. Na in case of any kind of biasness amongst the traders in terms of either medium or micro, mainly small and micro anyway, we intervene in case of any differences, but we treat them equally, fairly, even in terms of issuance of the licenses, even in terms of getting the space for doing the business. And that's why we have constructed modern markets all over the county, so that they are able to do businesses in a very comfortable way. We have provided them with necessities like clean water, accessibility to the road, to wherever, to their markets, and so on and so on. So there's a lot that we do, but I can say that there's no much of hiyo maneno ya kuvurutana. In case of anything, we also have the Chamber of Commerce. Yeah, they do quite a lot. Yeah. And we work together, they are our partners. We work together with the Chamber of Commerce to ensure that the business community is working without any problem.
Yeah. Swala langu la mwisho pale kwa wale ambao ni wanabiashara, na nataka uweze kugusia tu, je, hawkers huko wanaruhusiwa ama hawkers wanastahili kufanya nini ili waweze kuendeleza shughuli zao?
Hawkers kwa County Government of Nandi, I would say that we are still in the process of coming up with kukuja na kutokezea na sheria yenye atasaidia hawkers. Lakini hawkers, kuna space yao ya hawkers. Mahali yenye wanaweza assemble their goods, their wares, but because of this COVID-19, we encourage them to observe the guidelines and the protocol of ensuring that they are preventing from this particular pandemic and, you know, free market economy. And I think when you see hawkers, we are trying to confine them to a particular place, organize them in a way, but we are still in the process. Na mi naona hawa, they are very cooperative. Ni watu wenye wanakubali hiyo sheria ikuje ili hawa Waendelee tu na biashara yao, maybe even in form of a sacco. So that is what we have been doing in the county. But we give them a chance. Huwa tunawapatia ruhusa na tunawapatia nafasi na tunaambia wafuate sheria kulingana na maneno ya biashara, na tuna encourage hawa wapate ka place, at least mahali yenye wanaweza weka their wares as they move around. But remember, for now, it may not be possible because of this pandemic, because they are actually moving from one place to another in contact with people. So we are scaling down on that, and we hope that this policy which is coming up will assist this particular group of people.
Tuje kwa upande wa viwanda, na nataka tu tuweze kufahamu, je, kaunti ya Nandi imefanya nini kuhakikisha kwamba viwanda vipo? Maanake kutokana na viwanda hivi utapata kwamba vijana wengi wataweza kuajiriwa, vijana wengi wataweza kupata ajira kutokana na viwanda hivi. Je, katika kaunti ya Nandi upande wa viwanda ni kipi ambacho kimeweza kufanyika?
That is the sector of industrialization.
Yes.
I would say that viwanda in Nandi, tuko na viwanda ndogo ndogo, that is cottage industries. Na tuko na a major or a flagship project, that is the Nandi Textile factory, can I say factory industry, which is coming up or which has been set up in Chesumei, at a place called Mosoriot. I would say that hizi cottage industries, tumejaribu as a department to come up with a database ili tujue ni talenta gani we mwanabiashara in terms of your cottage industry, in your cottage product. So tumeassemble hizo particular cottage industries, ama tuseme ya kwamba viwanda, ili tu empower ama tupatie hiyo kipawa hao watu wa showcase ama waonyeshe talenta yao kwa nchi zingine as a way of kutafuta soko. Hiyo ndio tunafanya. Na as a department tumeassemble hiyo database kulingana na talenta ya each and every business person or each and every cottage industrialist. Na as a county tumesanya hawa na tunaangalia vifaa ama tunaita products yenye wanatengeneza, na tuna encourage hawa through capacity building. Tuna encourage hawa through training. Wajue ya kwamba hii ndio inatakikana, hii ndio inatakikana as per the standards required either by international markets. So as a way of motivation, as a way of kupatia changa, yani kupatia hiyo motivation ili mtu aimprove kwa product, tume arrange for them as a department, tuonyeshe ya kwamba they can showcase their talenta. They can, yani wanaweza peana, yani tujue ni talenta gani ndio wanafanya. So tumepatia some exhibition, the local exhibitions. Na at one point in 2018, we managed to, tulipeleka hao wenye wanafanya kwa small industries, cottage industries, tukapeleka hao Tanzania, Dar es Salaam, to showcase their products. And they got a lot of market for their products. We were arranging, we have also tried to, we have had the East African exhibition, which we had it in Eldoret here, Uasin Gishu County. Some of them also, they were able to showcase their talenta, their products, and they are able to get the markets. So we are trying to manage these particular cottage industries to move from the domestic market to regional market and international market. Yes. However, because of pandemic, things are not moving the way we had planned, even though tuko na vitu yenye tuko na mapangilio kubwa kubwa kulingana na hao wa cottage industries. Ni vile tu pandemic imetuzuia. Otherwise tungewapeleka hao for hiyo maneno ya training, maneno ya also showcasing their products outside this particular country or this particular country or county. Yes.
Umezungumzia swala nzuri sana haswa kuweza kuwahimiza watu kujitokeza na kuonyesha ni kipi ambacho unaweza tengeneza, ni kipi ambacho unaweza fanya. Lakini wengi watakwambia shida ambayo tuko nayo kubwa ni hela. Maanake ninafikiria kuhusu kuanzisha kitu fulani, lakini hela inakuwa ni tatizo. Je, katika kaunti ya Nandi mmefikiria kuhusiana na kuweza kuwasupport wale ambao kama una idea unataka kuanzisha kitu, unaweza ukakuja kwenye kaunti ulivyosema kuhusiana na wanabiashara wadogo, ili watu at least wapate kitu cha kuweza kuanzisha mradi wao?
Asante sana. Kweli hela ni shida, lakini as a county ama katika kaunti ya Nandi, kupitia Department ya Trade and Industrialization, tuko na mipango kuwezesha hawa ili waendeshe mabiashara yao. First of all, tuko na National Enterprise Fund yenye inaruniwa na national government, though based in our county. Hiyo ndio tunaonyesha hao ili wapate their small loans, wapate pesa, hela kidogo ili waendeshe biashara yao. However, as a county, as a Department of Trade, in the subsector of enterprise development, tuko na the Nandi County Enterprise Development Fund. Hii fund is still in the process, but it's almost going through the county assembly. We are prepared, were it not because of COVID-19, this particular fund would be now operational. So this Enterprise Development Fund itawasaidia hawa ili wapate hela ama in terms of loans, but soft loan with very low interest. So hiyo itawezesha hawa. But because as a county, because we don't have hiyo kitu haijakuwa tayari, tunaendelea tu kuencourage hawa, kuhimiza hawa ya kwamba it is possible. Do one, two, three, and you'll get the little money and you move on. You don't have to wait for the county. So we encourage them even through training. We talk to them how they can do, you know, and even getting funding from other places. Not only to write proposals. Ndio tumekuwa tukiambia muandike tu proposal, muende hivi, go to the, you know, get to know what is happening kwa nchi zingine. Ili wasingojee tu county government. But as a Department of Trade, tuko na hiyo mpango ya kusaidia hawa, kama hii particular enterprise fund itaenda through successfully. So tuko na hiyo mpango. Lakini we don't tell them to wait. We train them as much as possible. We've been moving, like in 2018, 2019 financial year, we were able to move across the sub-counties, and we were able to reach this particular cottage industrialists. And they are able, you know, some of them are very cooperative. Others, you know, we also encourage them to come to our department so that we can know their challenges and so on.
Tukimalizia tu, nataka uweze kuangazia swala hili ambalo limekuwa ni donda sugu sana kwa watu wengi. Manake wanasema kwamba ndio tumeanzisha hizi biashara, tunatarajia kwamba kaunti yetu ndio watakuwa customers wetu wa kwanza, lakini unapata kwamba kaunti nyingi zinapohitaji kitu, kwa mfano mimi nimeanzisha kutengeneza viti, vitanda, lakini unapata kwamba kaunti haiko tayari kuweza kununua kutoka kwangu. Kaunti zinaenda katika kaunti zingine kuweza kununua. Je, katika kaunti ya Nandi mmehakikisha vipi kwamba vitu ambavyo vinatumika katika afisi za kaunti ya Nandi kwamba zinanunuliwa kutoka kwa wanabiashara wa Nandi?
Products made in county government, in Nandi County, especially for the cottage industries, we've been encouraging even our own citizens. It's been through exhibition. We've been encouraging them to consume these particular products. And we are in that slogan, I think you know, Buy Kenya, Build Kenya.
Build Kenya.
So we tell them that charity begins at home. Yeah. And from there, much as we may, even you, you might be asked to do, you want to purchase something, you'll rush to Woolworths, isn't it? And you don't want to maybe buy from our textile. However, we encourage them much as possible. We encourage the citizens that this is what we do. Let us build our own county before we move to another county. If that county is doing Quite well. Why not us? And we have the resources. So we try as much as possible to change the perception and also the attitude and encourage them that whatever we do, can we support ourselves? Can we support our people? And so on. Before you move out.
Okay, kwa dakika 1, manake naona kwamba muda wa kwangu umeisha. Kwa dakika 1, kuna kitu ambacho ulitaka kugusia, alafu tukimalizia, ikiwa ni ujumbe wako wa mwisho.
Asante. Thank you so much. This was on the aspect of industrialization in our county. We have Governor Sang flagship project, putting up a textile industry, which is situated in Mosoriot, Chesumei constituency, Chemundu. So this particular flagship project is really strategically located, and why we had to put it up is because we feel our youth, we feel we have challenges of employment. So we've created this particular textile. We are done with phase one, or I would say that we have like 10% to complete phase one. And phase one is more of structural works and more on machinery or equipment. So that one we have already had, we have the equipment on the ground, and we are just waiting for the contractor to complete the structure so that we can assemble. In this way, we are able to target, or we are targeting the youth, especially those who didn't succeed in either class 8 or in Form 4, for example. So we are actually creating employment. We are training them so that they'll be self-employed, because they'll buy their own machines, textile machines, and they can do their businesses at home. At the same time, we are also engaging some of them to work in this particular textile as a way they are getting employment. So this particular textile, that is the Nandi textile, will be able to do linen for the hospital, for example, our own hospital. And that's why we are saying, I can go back to what you mentioned. What do we do so that people don't move out of the county? We encourage them to do what? Our hospitals to purchase the linen, to purchase the school uniforms. Yeah, the school uniforms in Nandi County, for schools in Nandi County. And also, we are anticipating even these masks. We have done quite a number, which is really encouraging for that particular industry. We are also hoping to move out and even sell like Kitui, the way they are doing the police uniform, the way they are doing the chiefs' uniforms, and so on and so on. Even security uniforms, we do it even as we begin this particular, if this particular project takes off, we are really beginning with our own county, ensuring that we serve them before we move outside the county, because it is also about business.
Okay.
Thank you so much.
Asante sana mpenzi mtazamaji, mengi na zaidi, ana mengi ya kuweza kutupasha. Tutakuwa tunamwalika tena wakati mwingine aje atufahamishe, je, kaunti ya Nandi imefikia wapi kuhusiana na wanabiashara pamoja na viwanda. Natumai wanabiashara wa Nandi mmeweza kupata na wengine wa kaunti zingine mmeweza kupata, ili tuweze kuiga mfano wa kaunti ya Nandi. Kutoka kwangu Ivan Vodohi sina la ziada, ila nasema asante sana. Majaliwa tutakuwa nakutana tena wakati mwingine kwenye Jukwaa la Gumzo. Bye bye for now.